Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Yesterday, we did not see Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, or even Wamalwa. Hatukuona hata mmoja akihudhuria sherehe za Madaraka, and this one caught the attention of many Kenyans, especially those who are in the diaspora. And I've decided to give a critical analysis of why, in my view, I believe that they had all the reasons not to attend. And what they did was the right thing, because a number of guys, from two from UK and another one from USA, were saying that it is lack of patriotism. But I want to differ with these two guys, because if you ask me, we don't have what we call a president who has all the mandate of all Kenyans. We have a president who is in office with questionable mandates. And up to today, we know that the questions of legitimacy is still a big question. So if you are joining this channel for the first time, take that second and subscribe to our channel and like our channel, by the way, for it is important to like our channel. That us, and the video is shared widely, by that is by YouTube. So you can hear even the doves are very, very happy. They are singing sweet melodies like the songs of birds. The first reason why they did not attend is because if they attended, they would have given William Samoei Ruto legitimacy. Unajua jambo moja ambalo lipo ni kwamba wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta was invited, he turned down the offer because kama angeenda pale ni kumaanisha kwamba anakubaliana vizuri sana na kile ambacho kinaendelea, anakubaliana sana na serikali ya William Samoei Ruto na anaiunga mkono, because I believe when it comes to patriotism, patriotism is not blind loyalty, if you ask me. Patriotism is fighting for Kenyans. Patriotism is defending the people. Is patriotism ni kuchunga maslahi ya Wakenya wa kawaida wasije wakaumia vile ambavyo tunaona Wakenya wakiumia. The second reason in my view is because of perception reasons. Perception is very, very important in politics. Vile ambavyo jambo linavyoonekana ni kwamba unajua kama wangeenda pale, lile jambo ambalo lingetokea ni kwamba kama tuseme kwa mfano Raila akienda pale, it will mean that he is singing the tune of William Samoei Ruto. It would also mean that he's after the handshake. Na tunajua vizuri sana hivi ndivyo ambavyo Kenya Kwanza wangetaka kama angeenda pale, wangesema ni kumfuata na mfuata. I've heard some guys saying that Raila has been following William Samoei Ruto, which is wrong in my view. Indeed, ni kile ambacho tunaona ni kwamba Raila hataki kuhusishwa na serikali ya William Samoei Ruto. In fact, he does not even want the handshake. And even the people don't want him to involve himself with the handshake. He doesn't he want Ruto, people want Ruto to continue making mistakes, because in politics we say, do not interrupt your opponent when he is making mistakes. Wacha endelee kufanya makosa, na ni makosa haya ambayo yatakusaidia kukujenga kisiasa. The second reason why they did not attend, which was good, is because of the high cost of living. If you ask me, there was no need of having the Madaraka celebrations. Hakuna haja ya kuwa na sherehe wakati ambapo wanaumia, wakati ambapo watu wanakosa chakula cha mchana, cha asubuhi, cha jio au cha jio na cha mcha. Hakuna, kwa sababu ukiniuliza mimi, hizo pesa zingetumiwa kuwafariji wasio na chakula, kuwafariji maskini. Na kwa sababu zile pesa ambazo zinatumika pale ni pesa ambazo zinaweza kuwafariji au kuwalisha maskini kwa miaka na mikaka. Na ukiangalia hata ile zulia ambayo William Samoei Ruto anakanyaga, the red carpet, is worth millions and millions of money, and this carpet should be sold and money given to people who are suffering. Kwa nini mtu akanyage zulia la mamilioni ili hali watu wanakufa njaa? It is wrong in my view. Even holding that Madaraka celebration, it should have been suspended, and what he should have done is to address the nation akiwa katika ikulu. That is why you have State House, kwa sababu hapo ndipo ambapo masuala ya kitaifa yanafaa kuendelezwa. But when you look at the money that was used kule Embu ni mamilioni na mamilioni, na hapa ndipo pesa zinaibwa na wale ambao wanapanga mikakati, ndio ambao wanachukua fursa hii kuiba pesa za umma.
So by William Samoei Ruto having a wide gathering and inviting Uhuru Muigai Kenyatta is wrong. And Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga refusing to grace that occasion was the right thing, if you ask me. Jambo lingine ni kwamba hawataki kuhusishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Indeed, they want to disown this government. They don't want to be associated in any way, kwa sababu wakienda pale ni kumaanisha kwamba wanataka kuhusishwa, wanataka kuwa katika ile serikali. Na ukiangalia utaona kwamba Uhuru Muigai Kenyatta has always been saying that his leader is Raila Amolo Odinga. And the fact that Raila is the head of Azimio, is the party leader of Azimio, ni kuonyesha kwamba yeye kile ambacho angefanya ni lazima angekubaliana na yeye kwamba ikiwa kiongozi wa chama amesema watu wasihudhurie, haikuwa na haja ya kuhudhuria because you have to be loyal to the party leader. And this is a very good example of how loyal Uhuru Muigai Kenyatta is to Raila Amolo Odinga. Again, Raila Amolo Odinga wanted to discourage the Azimio supporters from supporting William Samoei Ruto's government, kwa sababu unajua kama angeenda pale, sema kwa mfano, ni kumaanisha kwamba kila mtu anafaa kwenda. And you see, when it is given a wide berth by Kenyans, and especially those who support him in Azimio, it is to tell them that they don't agree with him. It's to tell them that William Samoei Ruto should be left alone to govern in the best way he knows how, kwa sababu akifanya makosa watajipata pale wakihusishwa na yale makosa kama ilivyokuwa katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta when he had to carry all the mistakes of Jubilee government, jambo ambalo lilikuwa ni makosa. Again, we know very well that Kenya Kwanza, especially the deputy president, has been abusing, has been insulting Uhuru Muigai Kenyatta. He has been also insulting Raila Amolo Odinga. And even William Samoei Ruto has not been having kind words to these leaders. Now, when this happens, then it means that there was no need of actually sharing the same dais with these people. Kwa sababu iko haja gani ya kwenda katika mkutano wa matusi? Iko haja gani ya kwenda kusikiliza matusi pale? How do you go there to listen to your opponent abusing you? Kwa sababu si vizuri hata kidogo kusikiliza mtu ambaye anakutusi. And indeed, tuseme kwa mfano kama mmoja wao angeenda, tuseme kama Kalonzo angeenda ama Wamalwa waende ama Raila aende na wengine waachwe, basi ingionekana kama ni usaliti wa hali ya juu sana kwa wengine. So this is something that the leaders of Azimio wanted to avoid, and they wanted to show a clear picture that they are talking in one voice and they are still united and they should continue being united up to the end. Kwa hivyo kule kusimama wakiwa pamoja na kukataa kuhudhuria mkutano is a strong statement, if you ask me, a statement that it is not possible to divide them, because what I know is that the government has been very keen to divide Azimio leaders, na ndio sababu unaona kwamba wamekuwa wakijaribu kumuita Kalonzo ajiunge na serikali ya William Samoei Ruto, lakini Kalonzo amekuwa akikataa katakata. And it is also worth noting that even Mama Ngina Kenyatta for the first time hakuhudhuria sherehe za kitaifa, kwa sababu tunajua kwamba Mama Ngina Kenyatta huwa mara kwa mara anahudhuria, in fact it is all the time, kila wakati huwa anahudhuria sherehe hizi za kitaifa, si Jamhuri, si Madaraka, si siku ya Mashujaa. Lakini mwaka huu tangu nani achukue hatamu za uongozi hatuoni akijihusisha, although this was the first public holiday, that is a national holiday recognized by the constitution that was being presided by William Samoei Ruto, kutokana na vile ambavyo shamba lake lilikuwa limevamiwa na majangili ambao mpaka sasa hawajai kutiwa baroni, kutokana na vile ambavyo amekuwa akionekana kwamba anateswa, anadhulumiwa, sababu serikali ya William Samoei Ruto inaonekana kama inaidhulumu familia ya Uhuru Muigai Kenyatta na Kenyatta kwa jumla, bila kuheshimu hata umri wa mtu ambaye tunaweza kumuita nyanya, that is Mama Ngina Kenyatta. Tunaona kwamba hakuna haja ya kuhudhuria mkutano kama ule, sherehe kama zile, kwa sababu this I believe there's an agreement that when I look at William Samoei Ruto, William Samoei Ruto does not understand the history of the struggle for this country. He may have the idea of what it's all about, but when it comes to the tone, when you listen to the tone of his language, it tells of someone who does not take it very, very seriously. Somebody who could have actually carried the moment. And because tunaona kwamba yule mtu ambaye anaelewa vizuri sana hii historia ya Kupigana na mkoloni, kumfukuza mbeberu ni Raila Amolo Odinga. And that is why this country is headed to serious challenges, because until and unless there is an agreement of how this country is going to be governed, I can see that the future is not very bright. The future is not very bright if you ask me, kwa sababu ya vile ambavyo matukio yamekuwa yakitokea. If you ask me, I can say that what Raila and Uhuru did was the right thing. I don't know what you think about it, and maybe you can comment and remember to like this video. And may you have a blessed evening. Bye bye. Continue as I continue watching the birds and listening to their beautiful voices.